Jamani, cha kwanza tunawapa pole au tunaomba radhi kwamba mmekuwa mkishinda hapa mnafuatilia nini kinaendelea kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Kwa hiyo ni rai yetu au mwito wetu kwamba kamati inafanya shughuli zake kama kawaida. Pale itakapokuwa tayari kuzungumzia uamuzi wote ambao umefanyika, tutawapa taarifa rasmi ili muweze kuja kuliko kushinda muda wote hapa nashindwa kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mwenyekiti Elias Mwanjala yupo anataka kuzungumzia kuhusiana na kamati yake na vikao ambavyo vimeanza toka jana na leo vimeendelea. Karibu mwenyekiti.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote poleni sana. Mchakato wa kesi iliyokuwa mbele yetu wa Morrison, mchakato uliokuwa mbele yetu wa Morrison against Yanga, kesi inaendelea na leo tulikuwa tegemea tungefanya maamuzi ya mwisho. Bahati mbaya sana kuna document moja muhimu ambayo haijakamilika ambayo tumehakikishiwa kwamba tunaipata kesho saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunaanza kikao. Mungu akipenda, Boniface Wambura atawaambia muda gani tutatoa press conference kuambia maamuzi, lakini hapa tulipofika ni pazuri sana na msio na shaka, muwe na subira tu. Asanteni sana.
Lakini tungependa labda kujua shida hasa ni nini, yani mpaka sasa.
Nimesema shida ni document hazijakamilika. Kwa document zikikamilika, moja tu ambayo tunaitafuta tutawaachia, mtasikiliza. Maneno yote mnaosikiliza mitaani ni maneno mbao. Ukweli tunao sisi wenyewe na kamati.
Kwa upande gani document ambayo bado hawajawasilisha?
Pande zote mbili. Ya, kwa sababu kuna document ambazo tuzihitaji za upande wa Morrison na upande wa Yanga, lakini wametuhakikishia kwamba jioni tutazipata kila siku, kila kitu. Saa 4 asubuhi tunaanza kikao na kufika saa 7:30 tutakuwa tushamaliza na maamuzi tutayatoa.
Ila mpaka sasa hivi kuna upande gani ambao yani
Win-win situation. Win-win situation 50-50. Si kama nimejibu swali lako sawa sawa.
Amekupata.
Sawa, nashukuru. Asante sana.
Haya, tunashukuru sana.
Anaendelea bado Watanzania wana kiu.
Kutokea huko sisi ni masuala labda ya faini, lakini wenzetu wakija kujigundulika wamefanya makosa kwenye ule mkataba, kwa maana hawa watakuja point ambazo zitapelekea labda au kurudi wa ndio kinachoumiza kichwa. Kinachoumiza
Bado mnamhitaji?
Kusema kweli bado tunamhitaji kwa wachezaji.
Kama hatakuwa
Kama atakuwa
Kama viongozi watakuwa wamewadanganya, unafikiri maamuzi ya wanachama yatakuwa nini kwa viongozi wao?
Maamuzi na shaka atakuwa hata kwa maamuzi mazuri, kwa sababu tunaona viongozi wetu kwa kila tunavyoendelea tu wanazidi kudanganya hivyo.
Asante sana bwana. Bwana, unacheka unafurahia jina nani? Kipi kinakufurahisha chief? Kipi kinakufurahisha?
Kinachonifurahisha kwamba bwana, najua sisi hatuna pressure.
Gani bwana?
Mimi bwana mwanachama.
Hakuna ziada. Ehe, ambapo swala hili la Bernard Morrison wao unalizungumziaje?
Kwanza kasimamisha kiukweli.
Watu wamevaa kazi kazi usalama. Ni kwa nini sasa gari ilikuwa anasema yule bwana aliyekuwa anapaki hapa gari asogeze gari, kwa maana kwamba swala la usalama wanataka usalama yao.
Ndio kinachowaumiza kichwa. Kinachoumiza kwamba bwana, najua sisi hatuna pressure. Mimi bwana mwanachama.
Nikichungulia kwa kule lakini haonyeshi sura ya furaha,
Acha upuuzi wewe. Acha upuuzi wewe.
Naona kuna gari nyingine inatoka.
Tafadhali.
Yaani habari sio hata ya usiku. Kama nakuja hapa fanya sasa hivi iende sasa hivi. Subiri usiku kuna changes.
Kuna changes, yani habari yako inakufa. Kwamba ulichokirekodi na kumaliza betri unawezekana usikitumie. Ukaja kutumia ambacho umekirekodi saa 2 ya usiku, ambacho na chenyewe kitakuwa ni sekunde 30 tu za kuona gari la Morrison likitoka ndani.
Kisa mkasa waandishi wa habari, si mashabiki na wadau wa soka. Leo ni nje tu, geti lao kama hivyo limefungwa. Unataka kuingia, naeleza we ni nani, unakwenda wapi. Kama ni mhusika utaingia.
Rudi hapo. Rudi katika mahojiano. Rudi katika mahojiano.
Watu wamepiga kambi hapa tangu asubuhi, tangu jana, jua likitoka mashariki mpaka magharibi. Ni Morrison